Ving'ola humu.
Aha, hata kwa ni yale mabasi yenye mfumo wa kufuatilia mwenendo mzima wa mabasi barabarani unaitwa VTS.
VTS.
Eh.
Sasa kama ndio hivyo mwanake dereva wetu asikie apunguze mwendo.
Halo. Afisa mfawizi Sumatra Morogoro. Basi nambari T994 DGS linapita Mikese. Limevuka kiwango cha spidi na alionekana kabisa kupunguza mwendo. Najua alatia washaliona hili. Mlichukulia hatua. Haya haya haya.
Unaona sasa masuala ya kukimbiza magari, kufunga breki ovyo ovyo, kukatisha ruti na kutukalisha barabarani na magari yenyewe mabovu. Sasa imefikia mwisho.
VTS inaweza kufuatilia mwendo wa mabasi na matukio hatarishi muda wote. Ewe abiria, paza sauti kuepuka ajali. Usalama wako sasa ni wa uhakika.
Sumatra, usafiri bora na salama ni sasa.
Karibu sana katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo, ambapo kama ilivyo ada kipindi hiki kuletea masuala mbalimbali yanayofanyika katika sekta zinazodhibitiwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Nchi Kavu na Majini kwa maana ya SUMATRA. Mimi naitwa Salum Paz na kuletea kipindi hiki, na leo hii SUMATRA tuko mkoani Tanga tukuletea moja kati ya mikutano ya wadau iliyofanyika kanda zote za Tanzania bara nchi nzima. Lakini malengo makubwa ya mkutano huu ni kukaa na wadau wasafirishaji kwa magari yanayobeba mizigo, na hapa mtazamaji, tunazungumzia wasafirishaji kwa njia ya malori. Mtazamaji, utafahamu kwamba SUMATRA kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo wenzetu wa Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, tumeanzisha mfumo maalum wa kufuatilia mwenendo wa mabasi, yani VTS. Na kwa upande huo mradi huu umeonyesha ufanisi wa hali ya juu ambapo ajali nyingi zimeweza kupungua, lakini chache kati ya ajali zinazotokea, utafiti umekuja kuona kwamba baadhi ya ajali hizi zinasababishwa na wenzetu wanaofanya usafirishaji kwa njia ya malori, ambapo SUMATRA basi imeamua kukaa na wadau hawa mezani tuweze kujadili, kuangalia changamoto ambazo wanazipata na tuweze kutoa elimu kwa upana juu ya viwango vya usafirishaji na masuala ya usalama kwa ujumla wake, ili kuweza kuhakikisha kwamba usafiri unakuwa bora na salama na tunaweza kuepuka basi ajali mbalimbali ambazo zingeweza kuepukika kwa njia moja au nyingine. Mkutano huu kwa hapa Tanga umeongozwa na kiongozi wetu mashuhuri, mwenyekiti wa bodi ya SUMATRA, Engineer Dr. John Ndunguru, ambapo tutaweza kushuhudia katika mkutano huu tuna wataalamu mbalimbali wa SUMATRA, tuna wataalamu wa wenzetu wa jeshi la polisi, tuna wenzetu wa TANROADS na wadau wengine mbalimbali. Tunaweza kutoa elimu hii kwa wadau na tunaweza kuwasikiliza kuweza kujua changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo, ili kwa pamoja basi tuweze kuboresha usalama katika usafiri huu. Karibu sana tuweze kushuhudia yaliyojiri katika mkutano huu. Twende kwa pamoja.
Lengo letu leo tulikuwa na semina na wadau au wasafirishaji magari makubwa ya mizigo ili kuwapa na elimu ya kanuni mpya za sheria za SUMATRA. Lengo letu hasa ni kupunguza ajali zinazotokea barabarani kila mara. Kwa siku za hivi karibuni tumeona malori haya ya mizigo ndio yanasababisha ajali nyingi, mengine yanagonga mabasi. Sasa tulichowaambia kwamba wahakikishe madereva wanaoendesha magari hayo wana taaluma, wanasomea hilo jambo kabla ya kupewa magari. Kwa mfano tumesema huyu mmiliki wa magari unampa gari ya milioni 300, 350, mtu ambaye unasema ni tandiboy tu amepata leseni bila kupata mafunzo yoyote. Akasema hilo sio jambo jema. Kwa hiyo wao pia kama wasafirishaji wana wajibu wa kutimiza wajibu wao kuangalia mabasi yao au malori yao yanaendeshwa na watu ambao wana weledi ya usalama barabarani. Kwa hiyo tumesisitiza sana sana kwamba tushirikiane, kama alisema Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwamba tujitathmini kwamba wamiliki wa magari na wenyewe wana wajibu, SUMATRA tuna wajibu, jeshi la polisi na wadau wengi kuhakikisha kwamba sheria za barabarani zinatimizwa ili kupunguza ajali za barabarani zisitokee. Kwa hiyo Tanzania bila ajali inawezekana kwamba kila mtu akatimiza wajibu wake kuhakikisha pale alipo anatekeleza sheria ya usalama barabarani, anahakikisha wafanyakazi wake kila asubuhi wanapoondoka na gari wanasisitiza jinsi ya usalama barabarani. Kwa hiyo hii ndio lengo letu kubwa.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA imefanikiwa kufanya mkutano wa wadau katika mikoa mbalimbali kwa lengo la kutoa elimu kwa wadau wa usafirishaji wa magari yanayobeba mizigo. Akiongea mkurugenzi wa udhibiti uchumi Nelson Sigala mkoani Tanga, ameeleza ni kwa namna gani kanuni mpya zimerahisisha uombaji wa leseni kwa njia ya mtandao na hata kupunguza nyaraka ili kurahisisha na kuleta ufanisi.
Kanuni hizi zimerahisisha sana utaratibu wa maombi ya leseni za usafirishaji. Katika wasilisho tumeona kwamba nyaraka zimepunguzwa sana. Sasa nyaraka ambazo zinahitajika ni nyaraka kama 4 hivi. Unahitaji kuwa na kadi ya gari, unahitaji kuwa na taarifa ya ukaguzi, ile vehicle inspection report, na hii tumesisitiza tena na tena kwamba ni muhimu kwa sababu tunapotoa leseni ya usafirishaji tunataka kuwa tuna uhakika kwamba gari linalopewa leseni ni salama kuingia barabarani, ni salama kwa ajili ya usafirishaji wengine, kwa ajili ya watumiaji wengine wa barabara, ni salama kwa ajili ya kufikisha shehena iliyoko au mali au watu walioko ndani ya gari mahali wanapokwenda, ni salama kwa ajili ya mazingira. Kwa hivyo na ubora wa gari ni swala ambalo muda wote unapaswa kuwa unazingatiwa. Kwa hivyo hii ni nyaraka muhimu. Sasa unaweza ukaomba leseni wiki 8 kabla ya leseni ulionayo haijaisha. Kwa hivyo kwa mtoa huduma ambaye ana hamu, ana nia ya kuzingatia kanuni, sheria, kanuni na taratibu, kanuni hizi zimemwezesha kufanya hivyo. Kanuni hizi zimechukua fursa inayojitokeza ya teknolojia. Tulifanya wasilisho hapa la mtandao. Ili kuweza kutumia mtandao ilikuwa ni lazima kanuni ziruhusu jambo hilo kufanyika. Na kanuni ambazo tumezipitia hapa leo zimeruhusu matumizi, maombi ya leseni kwa mtandao na matumizi ya mtandao katika shughuli za udhibiti. Address au ile namna ya kupata huu mfumo inaonyeshwa pale, ile chini pale HTTP na namba zile, kile ndicho unachotakiwa kuingiza, halafu unakuwa umeuamsha huo mfumo wa kutumia mtandao ili kupata leseni ya usafirishaji. Mfumo huu ni rahisi sana. Hata bila mafunzo haya bado unaweza kuutumia kwa kufuata maelekezo unayoyapata kwenye screen ukiwa au kwenye kompyuta au chombo chote cha teknolojia pale ofisini kwako.
Mwenyekiti wa bodi ya SUMATRA, Mhandisi Dr. John Ndunguru, ameishauri serikali na madereva kupitia mafunzo haya, na pia ameeleza namna kanuni hizi zilivyorahisishwa katika lugha nyepesi ya Kiswahili na hata makosa ya dereva na mmiliki kutenganishwa.
Washauri serikali kwamba angalau madereva wa malori na wenyewe wanapitia mafunzo ya usalama barabarani ya kutosha, na kila mwezi wao wanafanya pia, wanakumbusha wajibu wao, na wengi pia wanafanya vilevi na tabia ambazo sio nzuri kwenye malori yao, wanapakia mizigo ambayo hairuhusiwi. Sasa mambo haya yote tumehakikisha kwamba wamiliki wa mabasi na malori wazingatie sheria. Ndio maana tuko hapa Tanga kutoa elimu kwamba hata mmiliki una makosa yako ya kujibu kulingana na sheria ya SUMATRA, na dereva na yenyewe ametenganishwa na ametafsiriwa katika lugha ya Kiswahili kwamba ni lugha nyepesi, mtu asiseme kwamba hajaelewa. Na yako makampuni ambayo pia tunatembea nayo kwamba miaka 3 haijapata ajali, na wanatoa elimu kuwaelimisha wenzao kwamba sisi tuna utaratibu na mpango mzuri wa usalama wa kila kampuni yetu. Kwa hiyo tukifanya hivi, kama kila kampuni itatimiza wajibu wake, tutakuwa kwamba hatutakuwa tunapata ajali.
Aidha, mkaguzi msaidizi wa polisi na mratibu wa elimu ya usalama barabarani mkoani Tanga, Honoratus Katunzi, ameeleza sababu mbalimbali zinazosababisha ajali na kuwasihi wadau kuwa na mwendelezo wa utoaji elimu kwa wasafirishaji, kwani usafiri bora na usalama ni sasa.
Naweza kusema kwamba tunaposema ajali zina sababu nyingi. Sababu zingine inakuwa ni ubovu wa vyombo vya moto kama malori ulivyosema. Sababu nyingine inaweza kuwa ni miundombinu mibovu. Inatokea gari imeharibikia labda kwenye kona, barabara ni nyembamba, dereva amekuwa mzembe wa kutoweka vile viashiria, kwa mfano triangles, kwamba jamani, hapa kilomita kadhaa patakuwa pana nini, pana breakdown. Lakini pia tukapata changamoto ukiweka ile triangle, kwa sababu kwanza ni vyembamba alafu sio vizito, wewe unakiweka alafu baadaye anatokea mtu anakiiba au gari inakuja na spidi na kigonga. Kwa hiyo ndio maana ukakuta wakati mwingine tunatumia mbinu mbadala ambazo naweza kusema kwamba haziko kisheria lakini zimewahi kusaidia. Kwa mfano majani, matawi ya miti. Dereva anapokuwa anakimbia, anapoligusa tu anashtuka kwamba kuna jambo fulani, anakuwa makini. Ila tatizo ambalo lipo, wakishamaliza kutengeneza gari wanaacha hayo majani. Lakini naweza kusema tu kwamba kwa mkoa wa Tanga sisi tunajitahidi Sehemu zozote ambazo ni stendi kubwa, kwa mfano ukienda stendi ya Pongwe, pale ndo panapofanyika ukaguzi wa kutosha wa magari ya mizigo. Kwa maana kwamba ikibainika kwamba hiyo gari ni bovu, tutakuamuru ulirudishe, ulipaki aidha stendi kuu ya maroli pale Kange au ipeleke yadi. Tunafikia mpaka kung'oa namba, tunakupa muda wa kutengeneza gari. Ikishatengamaa unatuletea kwetu, tunakagua, wakaguzi wa magari wanakagua, alafu tunakwambia bandika namba zako na faini juu, kwa sababu kama ni wiki ya kwa usalama tutakupa muda kama ufanye nani ukaguzi wako. Lakini kama sisi tumekukamata sisi nje ya wiki ya kwa usalama, ina maana tutakung'olea namba, utatengeneza gari, utaleta kwa ukaguzi tena, utalipa faini, unafunga namba zako, basi unaendelea na kawaida.
Katika kuhakikisha elimu inawafikia wadau wote, SUMATRA imefanikiwa kuwatembelea wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na kiwanda cha maziwa Tanga Fresh ambao walishukuru kwa ujio wa SUMATRA na uelimishaji wa kanuni hizi na kutoa wito kwa wasafirishaji kutii sheria bila shuruti.
Ninashukuru kwa ujio wa SUMATRA katika kiwanda chetu ama katika mkoa wetu wa Tanga, sababu kwa muda mfupi tuliokaa tu wameweza kusisitiza juu ya uzingatiaji wa sheria. Hivyo hili ni jambo jema kwa kuwa wanatukumbusha juu ya kuzingatia na kutekeleza sheria iliyowekwa ili kuleta usalama katika mambo ya usafirishaji. Na hiki huwa ni kitu adimu, sababu mara nyingi utakuta wakati mwingine taasisi nyingine zinazosimamia zinaanza kuadhibu kwanza, unatakiwa ndio wanakuambia unatakiwa utii sheria bila shuruti, lakini tunashukuru tumefundishwa ili tuweze kuitii sheria. Lakini pia ninapenda kushukuru kwa wao kutembelea kiwanda hiki cha maziwa, wakiwa kama Watanzania wamejionea jinsi maziwa yanavyotengenezwa kwa ubora. Nasisitiza tuwe watumiaji wa bidhaa za nyumbani yakiwemo maziwa haswa ya Tanga Fresh.
Mtazamaji, ama hakika elimu iliyotolewa hapa imekunufaisha kwa namna moja ama nyingine. Basi mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Tukutane juma lijalo, siku na wakati kama huu. Kwaherini.
Hey, bora sika ving'ola humu.
Aha, hata kwa ni yale mabasi yenye mfumo wa kufuatilia mwenendo mzima wa mabasi barabarani unaitwa VTS.
VTS. Sasa kama ndio hivyo mwanake dereva wetu asikie apunguze mwendo.
Halo. Afisa mfawizi SUMATRA Morogoro. Basi nambari T894 DGS linapita Mikese. Limevuka kiwango cha spidi na lionekana kabisa kupunguza mwendo. Najua alatia washaliona hili. Mlichukulia hatua. Haya haya haya.
Unaona sasa masuala ya kukimbiza magari, kufunga breki ovyo ovyo, kukatisha ruti na kutukalisha barabarani na magari yenyewe mabovu. Sasa imefikia mwisho.
VTS inaweza kufuatilia mwendo wa mabasi na matukio hatarishi muda wote. Ewe abiria, paza sauti kuepuka ajali. Usalama wako sasa ni wa uhakika.
SUMATRA, usafiri bora na salama ni sasa.